Mimi kwanza nianze na ile ya mwaka jana. Mwaka jana kwenye zawadi, mshindi ukijumlisha zawadi zake zote ni 130,000. Mshindi wa kwanza alipewa mbuzi, lakini alipewa na mchele kilo 10. Yaani ili akichinjwa mkapike wali 130,000. Lakini mshindi wa pili alipata 40,000, yani vile ambavyo wamepewa ukivijumlisha ilikuwa shilingi 40,000. Lakini mshindi wa tatu ilikuwa ni jogoo, tunajua bei ya jogoo, amekuwa mkubwa kabisa 25,000, lakini ilikuwa kuna mchele kilo 5, ukivijumlisha kama 40,000. Kreti ya soda ya mshindi wa tatu, kreti mbili ilikuwa 24,000. So hizi ni zawadi za washindi mwaka Lakini ile mchezaji bora na 2020.
Jana.
Mwaka huu mkumbuke sisi tulifuatwa kama ofisi ya mbunge, hatukutafuta. Vijana baada ya kutaka ligi yao endelee, wakaja kumuomba mheshimiwa mbunge kwamba mheshimiwa mbunge, safari hii kuwa moja ya wadhamini wetu, angalau uiongezee. Kwanza kuwa na uhakika wa zawadi, lakini ukipenda uiongezee. So wao waliandika mchanganuo wao. Ule mchanganuo mheshimiwa mbunge Ummy Mwalimu hakuutilia doubt yoyote, aliukubali ule ule ambao wameuleta kwao. Kwa maana nikatanguliza kwamba kwa namna tutakavyoicheza ligi yetu kwa heshima, adabu na vibe, pengine akaja na mchanganuo wake. Si mmenielewa hapo eh? Sisi Odo Ummy Cup tulipeleka mchanganuo wetu, akaukubali, akautangaza. Kwa namna ligi ilivyo vibe, akaja na mchanganuo wake. Mshindi wa kwanza sisi ilikuwa ni package ya milioni 3, lakini mshindi wa kwanza wa Odo Ummy Cup package yake ilikuwa ni zaidi ya milioni 10. Kulikuwa kuna guta, kuna ng'ombe. Yule ng'ombe alijaribu kuachiliwa tu pale dakika moja, ilikuwa mambo ya Field Force watusaidie kukamata. Wenyewe mlimuona, sio hakuwa ndama, alikuwa ni ng'ombe. Tulimnunua Muheza, tulimnunua 1,050,000 toka 1,600,000. So 1,050,000 ukijumlisha na guta na pesa taslim na jezi ilikuwa kama milioni 10. Hiyo imetokana na vibe ambayo tumelionyesha. Hata nyinyi kaleteni vibe. Hizi zawadi ambazo nitazitaja leo na uhakika zitaongezeka. Ummy Mwalimu anapenda sana vijana, anapenda sana watu wa Tanga. Sasa zawadi ni kama ifuatavyo. Kwanza, pale pa mshindi wa kwanza ambako alipewa 130,000, hapa pakeji yake itafika 500,000. 400,000. Pakeji itafika 400,000. Ni shilingi 100,000 cash, lakini ni mbuzi mkubwa. Nikisema mkubwa mwe mnaelewa, ambaye mkienda kumuuza mtajua mtamuuza wenyewe kwa mjini hapa 150,000, 100,000. Sisi tumemwekea 100,000 kwa sababu tutamnunua, tutawaletea 100,000. Lakini tutakuwa na seti moja ya jezi original ambayo 200,000 na hivyo. Sisi tumeweka kwa 150,000. Lakini tutakuwa tuna mpira imara kabisa ule ambao unauzwa 70,000, sisi tumewekea 50,000. Ukijumlisha ni 400,000. Hiyo anapewa mshindi wa kwanza ambao mwaka jana tumempa package ya 130,000, leo tunampa package ya 400,000. Kitu kucheza vizuri pengine mambo yakawa yanaongezeka. Lakini haya ninayoyasema ndio makubaliano yetu sisi. Vitakavyoongezeka ni vya ziada. Akipatikana mdau akasema nitaongeza, tunaendelea kupokea. Sasa ndugu zangu. Lakini mshindi wa pili tutampatia 100,000 hiyo hiyo, seti ya mpira ya thamani ya 150,000, mpira mmoja. Atakachokosa yeye ni mbuzi tu. Mpira seti moja ya jezi na mpira na 100,000. Ukijumlisha hapa ni 300,000. Tofauti ya mshindi wa kwanza na mshindi wa pili ambako mwaka jana kapewa 40,000, leo na package ya 300,000. Mnaona kwamba namna gani mbunge wetu ameisogelea hii ligi. Lakini mshindi wa tatu ambako mwaka jana kapewa 24,000, package yake hapa ni 100,000 cash, lakini na mpira mmoja. Sasa ndugu zangu, mimi naongeza na jogoo hapa. Na jogoo pia, ili angalau Angalau badala ya 200,000 tufike 200,000 angalau na 25. Hizi ni zawadi za washindi watatu. Lakini mwaka jana mchezaji bora, kipa bora alipewa 20,000. Hapa atapewa bahasha 30,000. Mfungaji bora mwaka jana alikuwa 20,000. Hapa atapewa bahasha ya shilingi 30,000. Kocha bora alipewa shilingi 20,000. Hapa atapewa zawadi ya bahasha ya shilingi 30,000. Refa bora 30,000, ingawa mwaka jana alipewa shilingi 20,000. So kuna hilo ongezeko la zawadi kama mlivyoliona. Lakini la pili, ongezeko lingine ni la timu, ni la kata zetu kushiriki. Mwaka jana tulishiriki kata tatu tu, lakini mwaka huu tuna kata 7. 9, nimehesabu hapa ni 7. 7. Tafsiri yake ni kwamba mashindano haya yataendelea kupanuka kila mwaka kufata kata nyingine. Pengine mwakani tukafika kata 20 au 16. Lakini pengine mwakani zawadi hizi zikaongezeka zaidi. Tumeshaanza kufanya mazungumzo na watu wengi sana, wengi ambao kwa kweli tutaona mabadiliko kwenye msimu huu tu. Moja ya ofa ambayo tutatoa sisi, timu itapewa maji. Yaani usije na ndoo yako, tutatoa maji kuanzia katoni moja ama mbili. Inategemea ni hiyo siku hali ikoje. Tukiona hakuna joto sana, basi unapewa katoni moja ya maji, maji 12 unatumia. Tukiona hali sio nzuri, una uhitaji wa katoni mbili, tutatoa katoni mbili. Hizo baadhi ya ofa ambazo tutaendelea kuzitoa. Lakini na ofa nyingine ambazo wadau wetu wanaendelea kumuunga mkono mheshimiwa mbunge. Kwa kadri watakavyoendelea kutuletea, hatutabaki navyo. Dhamira yetu sisi ni hii ligi iwe kubwa sana. Ndio dhamira yetu. Na mimi nitajitahidi mpaka ile Odoumi tuifunike, yani iwe kubwa. Yani kabisa najua wale wadau wa Odoumi wananiangalia. Lakini mabalozi wale. Lakini haya yote ni ya mtu huyu mmoja, yote haya ya Ummy Mwalimu. Akishaona haya, naamini makubwa yanaweza yakatokea.